Jirongo, hii gari ya huyu msichana kwa jina Liz Jackson. Huyu msichana a former journalist wa hii stesheni ya SPM Buzz. SPM Buzz, ladies and gentlemen, haka kasichana kalikuwa ka journalist huko, hako ndio kalikuwa kana ujingi watu mwaka wa 2021. Hakakuwa na chochote, kalikuwa ka content creator tu ka kawaida, kalikuwa kanafanya hiyo kazi kakilipwa pesa, unaona. So inasemekana wakati huo ndio huyu msichana guys aliweza labda kuangukia huyo mheshimiwa. That is kama ni ukweli vile watu wanasema ya kwamba yeye ndio alikuwa anakulwa na huyo Jirongo, unaona. Ndio sasa Jirongo amnunulie hiyo Mercedes. Lakini mimi sijaiona politician amenunulia mwanamke gari na bado anaomba hiyo gari akitumia. Unaona? Mtu mwenye ako na mashamba mingi namna hiyo, mashamba expensive namna hiyo, shamba za Ruai, hata ukikatakata shamba ya 50 by 100 uanze kuuza na throw away price. Unataka kuniambia huyo jamaa hangefanya hivyo? Utapea aje mwanamke gari alafu rudi bado unamuomba utumie kwa safari? So watu wanasema huenda ikawa Jirongo aliuliwa mahali akaletwa kwa hiyo gari, na inasemekana huenda pia huyu Liz Jackson alilipwa akubali ya kwamba Jirongo alikuwa mtu wake. Sasa ndio ili watumie gari yake kuplant hiyo kifo ndani, alafu wakaenda pia wakaunda njama pia na huyo driver kwa jina Tyrus Kamau, akatoka na basi Nairobi ikiwa empty, wakakuja wakawekelea hiyo gari kwa barabara, na akakuja akailima huyo jamaa akiwa ndani, akiwa already ashauliwa. So guys, nataka mjaribu kufikiria vile watu wanafikiria.
Wakati huo akigongwa ni mimi tu askari, nilikuwa bado macho na niliyashuhudia yale ambayo yalitukia. Wakati aliingia kwa polepole kidogo, na alipofika karibu kwa mafuta akachomoka tena kidogo. Kwa hivyo jinsi alivyokuwa anaingia si wa kawaida. Ilikuwa ni tofauti kabisa.
According to Cheptek, the road was calm and completely clear before the accident. He says no vehicle was trailing Jirongo's car and there was no traffic in either direction until after the collision.
Ukiangalia kwenye barabara ulikuwa umetulia. Barabara ulikuwa umetulia kwa huo muda mchache, magari hayakuwa na mfululiza, na hiyo gari tu pekee ndio ilikuja, na muda huo baada ya matukio ndio magari mengine yalikuja sasa yakafululiza, sababu sasa speed ya magari yalikuwa slow ndio mengine, lakini yeye akija hamna gari yoyote ambayo iliandamana naye, alikuwa ni yeye na yeye peke yake.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, hiki kifo cha Cyrus Jirongo guys sasa hivi kimeweza kuchukua a different direction. Unajua, kwa sababu before guys, sisi tunajua Jirongo aliweza kuuliwa na basi ya Climax akiwa anaendesha gari wrong side akiwa mlevi. Unaona, hiyo Climax ikawa inateremka ikielekea Western saa 9 za asubuhi, ladies and gentlemen. Sasa hivi guys, mambo imeweza kubadilika. Inasemekana ya kwamba basi za kwenda Western guys, hakuna basi yenye inatokanga Nairobi hiyo masaa hiyo basi ilikuwa inateremka, unaona. Alafu pia vile vile, ladies and gentlemen, hiyo gari yenye Cyrus Jirongo alikuwa anaendesha ilikuwa gari ya socialite mwanamke kwa jina Liz Jackson, unaona. Gari ya socialite ilikuwa inafanya nini na Cyrus Jirongo? Unaona hapo pia vile vile kuko na question mark. Pia vile vile hapo awali kuna mwanamke mwingine socialite kwa jina Huddah Monroe. Huddah Monroe, ladies and gentlemen, aliweza kuandika katika akaunti yake, ladies and gentlemen, ya kwamba rest in peace Cyrus Jirongo. Nakumbuka there was a time ulinitoanga lock. Lock si lock tu ya kawaida, mbali lock ile serious. Unaona ni lock gani hii yenye Monroe alitolewa na Cyrus Jirongo? Unaona, watu wanataka kujua, kwa sababu ile lock sisi tunajua ni ile lock Ya ulevi. Yaani mlevi akikunywa pombe alale, akiamka na hangover, huanga anahitaji kutolewa lock ndio ili arudishe fahamu. Unaona? Sasa unataka kuniambia Cyrus Jirongo alikuwa analewa na Huddah Monroe? Tumeona politician wengi sana wakikufa, wale mipango zao ama wale wanawake wenye walikuwa na wao hawajawahi andika kitu kama chenye Huddah aliandika. Unaona? So watu wanajijazia ya kwamba huenda ikawa Cyrus Jirongo alikuwa analala na Huddah Monroe, kwa sababu Huddah Monroe zamani alikuwa nothing, lakini huyu mwanamke sasa hivi anaishi Dubai, ana own biashara ambazo ni za makeup, ni za perfumes. Unaona? Yaani hizi vitu za wanawake guys, huyu mwanamke ana own duka kubwa sana na iko Dubai na ana supply hizo ma makeup zake na hizo ma lipstick zake dunia mzima. So unaonyesha huyu mwanamke Huddah Monroe aliweza kufanyiwa favor kubwa sana na Cyrus Jirongo. Unaona? Alafu pia vile vile, ladies and gentlemen, yule dereva wa Climax kwa jina Cyrus Kamau mwenye alisema ya kwamba pole kwa sababu alihavu kugonga Jirongo head on kwa sababu hakukuwa na otherwise. Basi yenye alikuwa anaendesha hiyo ya Climax alikuwa amebeba abiria 65. So unaona alikuwa amebeba abiria 65. So abiria 65 na hiyo barabara ya pale hivyo Naivasha Karai hainanga barabara wide kama ile barabara yenye inakuanga huko Lord Delamere. Guys, Lord Delamere ukishatoka Weighbridge, ladies and gentlemen, ukishatoka Kikopey uingie Gilgil uende Weighbridge guys, hiyo barabara uanga pana. Ukikuja Delamere ukiingia Naivasha, unaona hiyo barabara unaweza ondokea mtu, lakini dereva anasema ya kwamba hiyo petrol station yenye iko hapo hivyo Karai, hiyo gari Mercedes ilitoka kwa hiyo petrol station kama imeingia kwa barabara, na juu kulikuwa na kajamu hiyo saa 9 za usiku, hiyo masaa ya asubuhi, huyo jamaa Jirongo hakutaka kutulia kwa jam, sijui alikuwa na haraka ya kwenda wapi, akaamua kuovertake zile gari zenye zilikuwa zimepanga line, akachukua barabara ya gari zenye zinateremka. Na wakati hii basi ilijaribu kumuhutia muondokee, naye akakatalia kwa barabara, alimlima tu proper na akaadmit ya kwamba ni ukweli alimlima, na alimlima akitaka, kwa sababu haangekuwa na lingine la kufanya isipokuwa tu kumlima. Sasa watu wanasema ya kwamba huyo dereva hakufaa kulima hiyo gari, alikuwa anafaa ajijazie ya kwamba hiyo gari iko na mheshimiwa ndani. Sijui kama mnanipata vizuri, ladies and gentlemen. So Wakenya waliweza kufurahia kuona ile decision yenye huyo dereva alifanya, lakini sasa hivi mambo imebadilika. Wale askari wenye walikuja kuokoa pahali pale wanasema ya kwamba, ama askari anasema ya kwamba alipofika pale hakuona abiria wowote pale wenye wametoka kwa basi. Inasemekana ati mahali pale jam ilianza kujicreate after accident imefanyika. Unaona, tunaambiwa ya kwamba mwenye aliweza kuokoa huyo Cyrus Jirongo kutoka kwa gari ni jamaa mmoja pale mwenye na ambaye alikuja akajaribu kusimamisha magari zisimame zimsaidie, lakini hakuna gari ilikuwa inataka kusimama. Kuna lori ilipita pale akajaribu kuisimamisha ikuje imsaidie. Unaona? Na wakati huo alikuwa anajaribu kusimamisha hiyo lori, hakukuwa na magari zingine nyingi na hakukuwa na jam, manake ni asubuhi na mapema, na hiyo masaa kunanga magari nyingi kwa barabara. Ladies and gentlemen, ni nani anaongea ukweli? Ni nani anaongea ukweli? Alafu watu wanasema kama ni ukweli, huyo dereva chenye anasema ni ukweli, kwani wale abiria wenye alikuwa amebeba kwa hiyo basi ya Climax, kwani hao abiria ni maskini namna gani? Hawana simu za smartphone, hawana hata redio manyumbani kwao wasikie vile ambavyo inasemekana kwa social media. Hawawezi hata kuja kwa TikTok Rekodi hata video waseme walikuwa kwa hiyo basi ya Climax na ni ukweli walikuwa wanatoka Nairobi, kwa sababu nimeweza kuona vyombo vya habari pamoja na politician pamoja na Waluya wenye wanatumianga hizo basi wanasema hakuna basi hata moja inaweza ikatoka Nairobi hayo masaa. Guys, zile basi za country bus huko chini ndizo uwanga zinatoka late, na basi haiwezi ikatoka country bus kama haijajaa. Mimi nishawahi panda hizi basi na basi nishaipanda basi huko kutoka Nairobi, na basi ilikuwa inatoka saa 5 za usiku, sijui saa 6. Kwa hivyo kuna possibility huyo dereva akuwe anasema ukweli, na kama polisi pamoja na politician wanasema ya kwamba ati Jirongo aliuliwa na aliuliwa na Ruto, the reason why inasababisha waseme hivyo ni kwa sababu Jirongo na William Ruto, guys, hawananga good terms, hawananga good terms. Kwa sababu ya nini? Wakati Ruto alikuwa anafanya campaign 2021, kuna wakati Jirongo alimuongelelea vibaya mbele ya President Uhuru Kenyatta, akaambia Waluya msijaribu kuvotia William Ruto, unanielewa? Na hapo ndio mahali walitoanga grudge, na hiyo grudge, ladies and gentlemen, ilikuwa kubwa sana. Grudge yenye na ambayo Jirongo amekuwa akienda kwa media, alikuwa kwa JFK Live akihojiwa na Jeff Koinange, akasema ya kwamba Ruto ajui kusamehe, ni mtu wa kuweka grudge. Hiyo siku alikuwa anahojiwa wakiwa na Babu Owino. Pia vilevile tumeweza kuona pia Senator Sifuna kuna wakati pia alimuoji pia na akasema the same. Kwanza anasema kuna kitabu yenye ameandika, kitabu yenye ina expose maovu ya William Ruto, the way alimaliza Jacob Juma, na hiyo kitabu anafaa kuwa na release, lakini anaogopa kwa sababu akirelease namna hii atakufa. Sasa huenda ikawa, ladies and gentlemen, huyu jamaa aliweza kuuliwa kabla hajareleasiwa. Sasa hizi vitu kama hizo ndio zinafanya watu sasa hivi wanaanza kuona ni kama huenda Ruto ndio alihusika kufanya nini, kuua huyu Jirongo.
Wadau, I think it's time Mr. President came out and explained to Kenyans what are all these accusations that Jirongo has been throwing his way. Because umse alisema vitu mob before he died. And that even raises the questions that was it really an accident? Ama umse alitolewa tu? Because Jirongo alisema vitu mob to your president. Paka, I think the president owes Kenyans an explanation. No? Anasema mse alisupply 1,000 t-shirts. Eh? Na akaitisha doya 10,000 t-shirts. Akasema he saw Mr. President akinyonga msee, like choke, mpaka msee akakatikiwa na hewa. Hiyo ni accusation moja hatari sana. You know, Yebei ule msee wa ICC. Eh? Huo pia Mr. President alipita naye. Jacob Juma huo pia president alipita naye. Na Kabando wa Kabando ameandika hizi stuff zote pale X. I was going through them and I was wondering, don't you think the president owes Kenyans an explanation? Because if he doesn't, it leaves room for a lot of speculations, a lot of, you know, kila mtu atakuwa na story yake. So just for good faith, I think he should come out clean and tell Kenyans what are all these accusations. Because lisemalo lipo, kama halipo laja. Yeah? That is something that he needs to come out clean and explain to Kenyans hizi stories zote. Because mambo ya uongo naye tunajua mse udanganya, mambo ya, you know, just allowing corruption to thrive, that we see every day. But these issues that touch on his person, anafaa kuje atuambie. Ama ni mimi na feel, ama mimi ndo nasema vitu zangu. Don't you think he owes Kenyans an explanation? Tuongee baadaye.
Na pia vile vile guys, watu wanaendelea kwa kusema ya kwamba kuna shamba ambayo ni riparian land huko Ruai, shamba ambayo ni ekari 2.6. Hiyo shamba Ruto ako na shares pamoja na Jirongo, yani walinunua nia hiyo shamba pamoja. Hiyo shamba, ladies and gentlemen, ni kubwa sana, na hiyo shamba ilikuwa inasemekana ya kwamba hiyo ni shamba ya sewage, unaona, yani ni shamba ambayo ina belong Kwa kaunti ya Nairobi, mahali ambapo watakuwa wanamwaga wapi sewage. Unaona? Sasa vile waliweza kununua hiyo shamba, hakuna mtu mwenye anajua. Unaona? Na hiyo shamba inasemekana ya kwamba sasa hivi as we speak, part of the land ndio Ruto anatengeneza hizi manyumba za affordable housing. Unaona? Na how comes Ruto anatengeneza nyumba kwa affordable housing, sorry, kwa shamba yenye na ambayo ni yake? Ndio ili aweze kutengeneza affordable housing ambazo ni za serikali kwa hiyo shamba yake, lazima hawe aliweza kuuzia serikali. Yeye ndio serikali, yeye ndio president, so aliweza kutoa pesa ya serikali ikanunua hiyo shamba, yeye akaweka kidole akauzia serikali, ndio wakaanza kutengeneza hizo nyumba. Kwa sababu kumbuka, Ruto labda aliangalia kaona juu hii shamba iko na kesi mingi sana, na huenda wale mapresident watakuja baada ya mimi wanaweza wakaninyang'anya hiyo shamba. That's why aliamua kuuzia serikali. Sasa hivi ako na pesa, pesa zenye yeye mwenyewe anafanyia mambo zake, unaona. So serikali wakati president mwingine atachukua hizo nyumba, already zitakuwa zilishaisha kitambo, watu walishaingia, sasa watafukuza watu wabomoe nyumba. So I think that is the reason why watu wanasema ya kwamba huenda ikawa Ruto aliua Jirongo ndio ili aweze kusalia akiwa mumiliki wa hizo mashamba za Ruai. So sijui hapo ukweli iko wapi, unaona? Sijui hapo ukweli iko wapi, unaona? So mimi kama Jackson guys, nimekuwa nikifuatilia hii story karibu karibu, na kuna jambo nimeweza kuiangalia na nikashangaa sana. Jirongo, hii gari ya huyu msichana kwa jina Liz Jackson, huyu msichana a former journalist wa hii stesheni ya SPM Buzz. SPM Buzz, ladies and gentlemen, haka kasichana kalikuwa ka journalist huko, hako ndio kalikuwa kana ujingi watu mwaka wa 2021. Hakakuwa na chochote, kalikuwa ka content creator tu ka kawaida, kalikuwa kanafanya hiyo kazi kakilipwa pesa, unaona. So inasemekana wakati huo ndio huyu msichana guys aliweza labda kuangukia huyo mheshimiwa. That is kama ni ukweli vile watu wanasema ya kwamba yeye ndio alikuwa anakulwa na huyo Jirongo, unaona. Ndio sasa Jirongo amnunulie hiyo Mercedes, lakini mimi sijaiona politician amenunulia mwanamke gari na bado anaomba hiyo gari akitumia, unaona. Mtu mwenye ako na mashamba mingi namna hiyo, mashamba expensive namna hiyo, shamba za Ruai, hata ukikatakata shamba ya 50 by 100 uanze kuuza na throw away price, unataka kuniambia huyo jamaa hangefanya hivyo? Utapea aje mwanamke gari alafu rudi bado unamuomba utumie kwa safari? So watu wanasema huenda ikawa Jirongo aliuliwa mahali akaletwa kwa hiyo gari, na inasemekana huenda pia huyu Liz Jackson alilipwa akubali ya kwamba Jirongo alikuwa mtu wake. Sasa ndio ili watumie gari yake kuplant hiyo kifo ndani, alafu wakaenda pia wakaunda njama pia na huyo driver kwa jina Tyrus Kamau, akatoka na basi Nairobi ikiwa empty, wakakuja wakawekelea hiyo gari kwa barabara, na akakuja akailima huyo jamaa akiwa ndani, akiwa already ashauliwa. So guys, nataka mjaribu kufikiria vile watu wanafikiria. Watu wanasema huenda Jirongo aliuliwa na aliuliwa mbali, akaingizwa kwa hiyo gari ya huyo msichana, na msichana ashalipwa pesa zake, pesa zenye zinaweza fanya anunue hata gari ingine mpya. Kwa sababu kama sio hivyo, ladies and gentlemen, hii kitu I add up, I add up. Na pia vile vile, ladies and gentlemen, hiyo video yenye amekuwa akikunywa pombe yenye imekuwa ikicirculate kwa media akiwa mlevi na watiriki wenzake, hiyo video kuna watu wanasema ya kwamba ilichukuliwa huko Karen kwa bar, na wengine wanasema ati alikuwa anatoka ushago kwao akikuja Nairobi akaamua kusimama Nakuru kwa marafiki zake wenye na ambao walikuwa wanakunywania pamoja kabla ya kuingia kwa gari na kuanza safari. Sasa ladies and gentlemen, hizi story ukizisikiliza zina confuse watu, na mimi kama Jackson I don't want to believe this story, lakini mimi kama mumbea, mimi kama mtangazaji wa news za Kenya siwezi nikaegemea upande mmoja.
Naweza nikaleta hii story ikiwa hivi na baadaye nikakuja na story the same nikiwa nimeitwist, lakini sijaitwist kwa sababu ni mimi nina twist, na twist story kulingana na vile habari zinakuja. Unaona? Kumbuka wakati polisi sasa hivi ma DCI wanafanya investigation, sisi pia vile vile wambea pia tunajaribu pia kusaidia DCI kuinvestigate. Unaona? Kama yule polisi mwenye alikuja kwa scene alipata basi ikiwa empty na haina abiria, abiria walikuwa wameenda wapi? Na kama abiria walibebwa na basi nyingine kutoka Nairobi, kwani hiyo basi zilikuwa zimefuatana tu na hiyo basi yenye iligongana? Manake ndio basi itoke Nairobi ikuje ikiwa empty bebe watu, itachukua muda. Kutoka saa 9 hiyo basi ilikuwa inafaa kufika kukikucha kabisa, mwendo wa saa 11, saa 12, kwa sababu kutoka Nairobi hadi Naivasha ni hatua. Unaona, ni hatua. Na unajua kutoka Limuru kukuja mpaka Kinungi hiyo masaa ya saa 9, na hii msimu ya Krismasi sababu ya baridi, moshi haikubali gari kukimbia. Unaona, haikubali basi kukimbia. Kwa hivyo ladies and gentlemen, hii kesi ni controversial. Hii kesi ni controversial, na nimeweza kuona pia familia ya Cyrus Jirongo ni kama inaona kama Jirongo aliuliwa. Unaona, Jirongo aliuliwa ili kuficha maovu yenye na ambayo yanahusiana na William Ruto. So ladies and gentlemen, sijui wewe maoni yako ni gani? Chenye ninasema kulingana na vile inasemekana. Mimi sio mimi ninasema. Mimi ni mambo ninaona kwa mtandao.
I don't know about you guys. I don't know kama mmesikia hii story ya huyu Jirongo. This CS who just died. I don't know kama ni CS ama this CS alikuwa amebariki mademu wengi hapa TikTok. Wow, that guy had loaded girls. Number one, kwanza Huda alikuja akasema yeah, he came through out for her. Then apparently the Mercedes yenye ilipata accident ni ya Liz Jackson. Yeah. Na kuna mademu wengi wanakuja wakisema how I think he was very generous to start with, but where hiyo Mercedes imenishtua.
Unaona? So ladies and gentlemen, ninauliza tu swali langu ni Jirongo alipenda wanawake sana. Jirongo alipenda wanawake sana, na sasa hivi huko TikTok ukienda guys, wanawake wenye Jirongo alikuwa na date ni wengi, wanaomboleza kifo cha mpendwa wao. Unaona, wanawake wenye alikuwa na date ni wengi, wanawake wenye amebadilishia maisha ni wengi. Wanawake wanasema Jirongo alikuwa roho safi sana. Jirongo angekuomba kasusu umpatie, ladies and gentlemen, haunge remain the same, haunge remain the same. And this is the reason why Jirongo hakukuwa na pesa hivyo. Pesa zake, ladies and gentlemen, zilikuwa zina attract wanawake sana. This is the only politician mwenye mimi nimeona wakati wa Moi akiwa anarandaranda kwa mitandao. Huyu Biwott ni rika ya kina Biwott, rika ya kina Biwott. Wakina Jackson Kibor walikuwa machifu wakati wa Moi, na ukiangalia wakina Kibor, ladies and gentlemen, they died. Na Kibor they own lands, magorofa huko Eldoret. Kibor amekufa akiwa na mali zenye hata watoto wake sasa hivi wanapigania na hawatawaimaliza. Ako na manyumba Nairobi, ako na manyumba wapi? Na kama Jirongo alikuwa right man, alikuwa right man wa President Moi, ladies and gentlemen, how comes alikuwa anakaa na mashida mashida? Okay, ladies and gentlemen, nimekuwa nikifanya uchunguzi kwa mtandao na nimekuja kugundua ya kwamba kifo cha huyu Cyrus Jirongo kinafananishwa na vifo za waliokufa wakati wa Moi. Kuna hii critic death ya Anglican Bishop kwa jina Alexander Muge. Alexander Muge, ladies and gentlemen, aliweza kukufa mwaka wa 1990 na inasemekana aliuliwangwa na Moi wakati Alijaribu kusema anataka kusema ni nani waliua, eh? Viongozi wenye waliuliwa. Unaona, Ouko, sorry, Ouko mwenye na ambaye aliweza kuuliwa huko Muhoroni akatupwa kwa msitu sijui huko wapi. Huyu Alexander Bishop alikuwa ameandika list na alikuwa amethreaten kupeana siku fulani. So inasemekana, ladies and gentlemen, waliweza kutaimiwa wakiwa kwa safari wakielekea Busia, na hivyo ndivyo huyo jamaa aliweza kufuatwa mpaka akauliwa. So ukiangalia the way aliuliwa, inasemekana, ladies and gentlemen, walimutrack barabara yenye alikuwa anatumia, na mbele kulikuwa na lori, lori ambayo ilikuwa inaambiwa huyo jamaa ndio huyo anakuja, ndio huyo anakuja, ndio huyo anakuja, ndio amefika mahali fulani. Hiyo lori wakati ilikuja inakuja namna hii na yeye anakuja namna hii, wakati ilimkaribia, badala wapitane, hiyo lori ili switch pande yake na wakalimana head on. Unaona, wakalimananga head on, na huyo jamaa akapandiliwa na hiyo lori na hiyo gari, na ni hizo miaka za kitambo, hiyo gari iliweza kufanywa kichungi. Unajua zile ma Volkswagen za kitambo, ladies and gentlemen, zile ma Datsun za kitambo zile. Hivyo ndio huyo jamaa ama huyo bishop aliweza kuuliwa. Mabishop zamani wa Anglican, ladies and gentlemen, walikuwa wanapigwa vita sana kwa sababu hao mabishop, kumbuka Anglican Church ni international. Unaona, si kanisa ya mtu, na hao ndio watu walikuwa wanaogopwa na serikali ya Moi peke yao. Unaona, wakina Cardinal John Njue, ladies and gentlemen, walipigwa, walipigwa, walipigwa sana, walipigwa sana, wakijaribu kuambia Moi awache kuua watu. So watu wanasema the way Moi alikuwa anaua watu, hiyo mtindo yenye Moi alikuwa anatumia ndio hii ati President Ruto anatumia. Unaona, so I don't know how they are going to prove that. Sijui wataprove namna gani juu President Ruto ni tajiri vibaya sana. President Ruto hata kabla akuwe president, hata kabla washikane na Uhuru Kenyatta, President Ruto alikuwa na nyumba the most expensive house in Africa before hata akuwe vice president. Alikuwa anaenda Hague akiwa na nyumba expensive sana. Na hii time kidogo yenye alifanya kazi miaka 10 na Jomo nani, na President Uhuru Kenyatta, aliacquire a lot na akamanage kumanipulate watu mpaka watu wakampatianga kura. So sasa hivi uongozi wa Ruto, ladies and gentlemen, ni uongozi wa vijana. Unaona, ni uongozi wa hatupangwingwi. Unaona, watu walichagua Ruto kwa sababu Ruto alitoka mbinguni. Sasa itakuwaje president mwenye alitoka mbinguni tena wamemgeuza kuwa muuaji? Guys, how comes? Mapasta, mabishop walikuwa wanafast usiku na mchana. Mabishop wakubwa wakubwa nchini Kenya walikuja na confession wakisema ya kwamba wametumwa na Mungu. Mungu amesema William Ruto ndio president wa kipekee mwenye na ambayo ataweza kuikomboa nchi ya Kenya kutokana na minyororo za wakoloni. Sijui kama mnanipata. Bibi ya President Ruto ambaye ni prophetess aliweza kufast mpaka maji yenye iko nyuma ya nyumba ya Ruto ya kisima ya sewage ikageuka na ikakuwa chemchemi. Walikuwa wanaspend pesa mingi sana kununua maji ya mineral water, lakini sasa hivi inasemekana maji yenye walikuwa wanakunywa, by the time watu walikuwa wanawachagua, walikuwa wanatoa direct kwa kisima, na hiyo maji ilikuwa nyeupe kama snow. So mimi kama Jackson nauliza, what went wrong? What went wrong? Kwani shida ilitokea wapi? Kwani Mungu anaweza peana tena president na tena arudi tena ageuze kuwa tena huyo president mbaya? Mimi nadhani ya kwamba Mungu akibariki mtu ama Mungu akipea mtu president, watu wanaenjoy. How come sasa hivi, let me tell you, kila mtu anasema tu Ruto ni mbaya, Ruto ni mbaya. Mimi hata sielewi bwana. Yule president mwenye watu walikuwa wanafaa kuchagua alikuwa Raila Odinga wakiwa na Martha Karua, lakini watu walisema Raila ni mchawi, hakuna vile Wakenya wanaweza ongozwa na Raila na hiyo sura yake mbaya. Unaona, mwanaume hata hajatahiri, unaona, mchawi, mganga. Watu wakaamua kuchagua President Ruto. Sasa hivi Raila alikufa.
Sasa hivi President Ruto ndiye ameshikilia. Rigathi Gachagua sasa hivi alikuwa vice president wake, aling'olewa kwa kiti through impeachment. Saa hii hata Rigathi Gachagua akikufa saa hii hawezi akapewa burial kama yenye Raila alipewa. Hawezi pewa state burial kwa sababu Gachagua alikuwa impeached, na according to sheria za Kenya, ladies and gentlemen, Gachagua hawezi akazikwa na state funeral. Unaona? So ladies and gentlemen, sasa hivi ndio Gachagua sasa hivi aweze kukuwa opposition leader mwenye anaeleweka. Lazima avalie viatu za Raila Odinga, lazima alead watu kwa barabara, watu waende wavuruge mpaka nchi isote, mpaka iamue kuita Gachagua kwa meza waongee. Lakini mimi kwa sasa chenye naweza nikaambia Rigathi Gachagua ni kwamba mimi hapa sioni ukitoa Ruto, hata mkishikana na nani, sioni. You are just wasting your money. Ruto ashajipanga bana. Ruto ashajipanga. Mimi kama Jackson sipendi Ruto akiwa president, lakini I have no other choice. Ni nyinyi mlimweka pale. Ruto ako very powerful. Alikuwa US juzi na walisalimiana na President Trump, na mnajua America ndio wanga ina determine president mwenye ataongoza nchi ya Kenya the next coming election. Unaona? So ladies and gentlemen, kama Trump ameweza kusalimiana na Ruto, ile deal yenye wametengeneza na Ruto, zile pesa zenye Ruto anafaa kupatiwa, mapesa mingi, mamilioni na mamilioni in dollars. Nyinyi mnajua ni nini Ruto amepromise Trump? Labda hata Kenya ishauzwa nusu. Tutajua aje? Halafu sisi tuko hapa tunasema ati sijui Ruto one term. Sijui kama watu wa Kenya sometimes mnakuanga sawa. Ruto sidhani kama anatoka kwa hii kiti sasa hivi. Ruto sioni akitoka. Ruto anakopa pesa usiku na mchana. Ruto anasema nchi ya Kenya haina pesa. Mkumbukeni wakati Uhuru alikuwa na run nchi ya Kenya, haikukuwa kwa madeni kama vile Ruto amefanya nchi ya Kenya ikuwe kwa madeni. Tax iko juu, na alisema ya kwamba aliweka tax ikuwe juu ndio ili alipe madeni. How comes ana collect hiyo tax na madeni zinazidi kuongezeka? Last year, ladies and gentlemen, ile tax yenye waliweza kucollect dunia mzima tangu Kenya iexist, hakuna siku yenye Kenya imeshawahi kucollect tax mingi kama yenye government ya Ruto ili collect last year. Na kama ili collect tax mingi namna hiyo, hizo pesa zilienda wapi? Kwa sababu tunaona wanaendelea tu kukopa. So ladies and gentlemen, mimi kama Jackson, sasa hivi wakati tunaendelea kuchambua hii kifo ya Jirongo, mimi mumbea wenyu guys, nataka tu niangaliange vile mambo yanaenda na kuja nawaletea. Kama kuna mwanamke mwingine pia atajitokeza, nitawaambia, lakini as of now, ladies and gentlemen, Jirongo anaenda kuzikwa na mabibi wenye na ambao wako na yeye sasa hivi. Mabibi wenye wanajulikana ni mabibi wa Jirongo ni wengi. Jirongo alikuwa anapenda wanawake, alikuwa Kitombi Pro Max. Manake sasa hivi Jirongo tunaambiwa alioa Mkikuyu, alioa Mkale, alioa sijui Masai, alioa Mkamba, alioa Muluya, na wanawake wenye pia aliweza kuzalisha pia ni wengi. Ali make sure ameonja kila tribe, asikie kama wana taste the same. That is the person right now mwenye na ambaye tunaongelelea kifo chake right now. So ladies and gentlemen, wewe mwanaume mwenye unanisikiliza, uko na kiu kama ya Jirongo. Wakati unaendelea kulala na wanawake, wakati unaenda kujichanganya na wanawake, do you know the more unajichanganya na wanawake, mahali penye utakufia hautawahi jua.
Noyanza bakhasi sholatsia mwikulu ta, noyanza matakha makhongo sholatsia mwikulu ta, noyanza fing'ang'a sholatsia mwikulu ta. Omwami nubolere shiali ta. Omwami Yesu yangula, eyangula namatsayi ke. Yandali ndalwala. Eyangula namatsayi ke. Noyanza khulia bakhasi babandu sholatsia mwikulu ta. Noyanza khulia basatsa babene bakhasi bafwa shola. Eyangula namatsayi.
Hautawahi jua. So guys, mimi sitaki kuongea mengi, nataka tu niwachie hapo. Wacheni tukutane on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.